Asante mama. Jesus kanisa. Jesus kanisa. Ni Jumapili nyingine tena. Karibuni sana tumsikilize Mungu wa hema la makimbilio namna anavyowatendea watu wake. Yaani hapa shuhuda ni nyingi sana, hazikomi. Yaani kama wewe umekaa huko afu una ushuhuda Mungu amekutendea, Mungu mwenyewe anakushangaa sana. Karibu sana, tuambie unakotoka kwa ufupi, tangia umefika hema la makimbilio, nini Mungu amekufanyia?
Jesus kanisa. Jesus mama.
He's my everything, mwanangu.
Jesus daddy. Kwa majina naitwa Justin Thomas, natoka Ilidoro. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu alikuwa anapasua kuni akajikata mguu toka 2017. Kawa naumwa hivyo, anaenda naumwa, anaenda hospitali, karibu hospitali zote za kanda ya Ziwa amezunguka, hakupona. Akazunguka kweli mpaka akawa anatumia na dawa za kienyeji, akawa analetewa dawa za kienyeji na watu, hakupona. Mpaka akatumia na dawa za ng'ombe walizokuwa analetewa kwenye ule mguu, hakupona. Mguu kawa unatoa usaha, hawezi kunyanyuka kitandani, analetewa chakula hapo hapo ndani, anajisaidia hapo ndani, hawezi tembea. Ila tangia nilivyokuja hapa, jinsi tangia hema lilivyoanza ile 2022 nimekuja mahali hapa, kadri ninavyoenda kujitoa mahali hapa na sali hapa, Mungu alizidi kumfungua taratibu mpaka leo baba yangu kapona mguu, sasa hivi anatembea vizuri, wala hakutumia dawa yoyote. Nilimwambia siku moja Mungu atakuponya, Mungu naye mwabudu atakuponya siku moja. Kwa hiyo si wewe usiwe na wasiwasi, haina hata haja ya kwenda hospitali kwa sababu hawaoni ugonjwa, kama ni kansa hawaoni, hamna chochote wanachokiona. Wewe mtegemee tu Mungu wa hema la makimbilio atakuponya. Yeye hakuamini, ila leo ni mzima, mguu ni mzima, yaani wa afya kabisa.
Piga makofi! Shangilia Yesu vizuri. Jesus. Amepona kabisa.
Amepona kabisa, ule mguu umekaa sawa, kwa anafanya shughuli zake tu vizuri.
Haleluya. Haleluya. Amepona mguu. Uliomtesa ni miaka mingapi ulimtesa?
Toka 2017.
Jesus. Mpaka leo 2025 ni miaka mingapi hiyo? Hebu mshangilie Yesu vizuri. Amen.
Namshukuru Mungu sana hema la makimbilio.
Amina mwanangu.
Napenda tu kuwasihi vijana walioko mahali hapa, hata wengine ambao unajua una nguvu za kutosha. Naweza nikasema sio kwamba naweza msema najisifia sana. Mimi niko mahali hapa sasa hivi, niko madhabahuni namtumikia Mungu, nimesimama hapa mama anavyosimama kuanzia sasa hivi. Ila ninapotoka hapa kanisani naenda kazini tena usiku na kesha mpaka asubuhi.
Wala uendi kulala.
Na siendi kulala na sichoki. Kwa napenda kuwasaidia vijana mlioko mahali hapa, msichoke. Mama anaposema fanya jambo linalokupasa kufanya, anapokuambia fanya kazi ya Mungu, sio kwamba kwamba unaweza ukafanya chochote ambacho unaweza kumsaidia. Anakupenda wewe ili uweze kufunguliwa vile ambavyo unaona vimekufunga. Labda hauna kazi kijana huko hapo, humtumikii Mungu, umeteseka kwa muda mrefu, lakini ukimtumikia Mungu hapo utaona Mungu akikufungua kwa namna nyingine.
Hebu piga makofi kwa ushauri mkubwa. Mshangilie Yesu. Safi. Hongera mwanangu. Wenye masikio watakuwa wamekusikia.
Yesu, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Jesus kanisa. Jesus mama.
He's my everything mwanangu.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Hii wiki iliyoisha ya uponyaji, mimi miguu ilikuwa inakufa ganzi. Sana sana mguu wa kushoto ulikuwa unakufa ganzi mpaka unakuwa mzito, nahisi kama vitu vinatembea ndani. Lakini ile Jumapili ya kwenye prayer line,
Kwenye prayer line.
mama alivyoniombea, namshukuru Mungu. Toka Jumapili sijasikia miguu kufa ganzi tena, wala ule uzito wala kusikia vitu vinauma tena.
Hebu mshangilie Yesu. Piga makofi mazito kwa ajili ya prayer line. Uponyaji ni mwingi mwingi mwingi. Na wewe ambao umekaa na ushuhuda uliokuwa kwenye prayer line na kushangaa. Lakini Mungu alifanya mambo makubwa. Nikisema siku ya uponyaji hakikisha unakuwa haraka na karatasi yako. Shangilia Yesu vizuri. Kwa hiyo ganzi imeisha. Vile vitu havitembei tena.
Imeisha, havitembei tena.
Safi sana mwana.
Sifa na utukufu namrudishia Baba Yesu.
Amen.
Jesus kanisa, Jesus mama, niko hapa mbele yenu, nina ushuhuda kama mbili.
He's my everything mwanangu.
Namshukuru Mungu kunifikisha siku ya leo na familia yangu.
Amina.
Kwa hiyo ni sifa mojawapo.
Amina mwanangu.
Mama, shuhuda ya kwanza ni kama kuna tatizo lilikuwa linanisumbua sana kifua. Ni kama miaka 15 iliyopita.
Unaumwa kifua?
Nilikuwa nina kifua nikilala, yaani usiku nikilala, na maana inatakiwa nilale upande mmoja tu, upande wa nadhani kushoto. Nikilala kulia, yaani hapo nitakohoa, sintalala. Hivyo hivyo nikawa naenda hospitalini, kwa kipindi nilikuwa na usafiri wangu pikipiki. Kama madaktari wananiambiaje, usikute labda ni upepo Wa pikipiki, kwa hiyo tunakushauri achana nayo, kwa sababu kila nikipimwa ugonjwa hauonekani.
wa pikipiki.
Yaani nimezunguka kila hospitali naenda napima, napima, naambiwa kifua haina shida. Lakini kwa ushauri achana na usafiri, kawa nikaachana nayo kabisa. Lakini nikaendelea hivyo hivyo. Yaani kifua inaweza isiume, lakini usiku nikilala, yaani nikilala ule upande tu, nitakohoa.
Lazima
Yaani kama kuna watu wanaopita barabarani Watasikia.
watakusikia. Kwa hiyo lazima ulale upande mmoja tu.
Upande mmoja.
Masharti.
Lakini mimi nashangaa hiyo kifua ikaja ikaacha. Nikakaa nikamwambiaje mke wangu, mbona ile tatizo la kifua limeisha?
Mbona sasa hivi nageuka pande zote?
Yaani nalala kama, yaani nalala upande wote nakupotaka, kama ni kulia, kama ni kushoto. Hilo tatizo likaisha kiaina aina tu.
Hebu piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nimepona na ni kwa ajili ya madhabahu. Kwa sababu tangu nije hapa ndio hilo tatizo limeisha.
Hebu mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu vizuri.
Kwa sababu mwingine wa pili ilikuwa nina tatizo pia la tumbo. Tumbo langu lilikuwa linachagua chakula. Hata mke wangu alikuwa akipika kama ni pilau, yaani lazima ahangaike popote pale, kama ana mboga ataenda kutafuta popote pale, sitaweza kula ili ile mboga iweze kunidanganyia, labda kachumbari, mboga mboga kidogo hapo. Na pia kama ni hotelini nikienda, yaani wakikosea tu labda ni ile chakula iliyo ladha, yaani utafikia labda nimetumia dawa ya kuharisha. Yaani taharisha, yaani utafikia nimetumia dawa. Kwa hiyo ilikuwa kila nikienda nachagua kwamba nitakula nini, hata kama ni safari. Yaani nitahakikisha kama nasafiri, niandae mwenyewe chakula changu, kama ni ndizi ya kuchoma, labda na nyama kidogo iliyokaushwa, kwa sababu najua ni kila chochote tu njiani Lazima nitapata tatizo.
Lazima.
Lakini mama sasa hivi yani kama ni kiporo, yani chochote nitakachokula, yani nakula.
Piga kelele kwa Yesu. Hebu mshangilie Yesu vizuri wewe. Sasa hivi unakula mpaka kiporo.
Yaani mama alikuwa akipika hata yani akipika kiporo, yani kiporo kibaki, hiyo ni wali, hiyo ni mimi sigusi.
Kwa hiyo sasa hivi unakula vizuri.
Yaani nakula, yani akianza chakula hapo ndani, yani nitapasha nitakula.
Aya.
Unaona? Na ilikuwa yani akianza chakula patakuta kiporo chake hapo, aje ampe mbwa, yani sigusi, ni mpaka jioni atakapokuja kupika chakula. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Hebu sema Mungu wa hema la makimbilio anafanya. Yuko anakaa pembeni ya nabii, ananiongoza hapo, ananilinda. Hivi kweli atakaa na vitu vya ajabu ajabu vimwangaishe? Sema hapana.
Hapana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuniponya. Ila nawashauri kanisa kwamba usitegemee kwamba tatizo lako ukiwa nalo unakuja siku moja tu unafunguliwa. Kwa sababu kuna wengine wanakata tamaa, wanakuja tu wanakitoka wanasema ah, Mungu hayupo. Huwezi ukajua Mungu atakuponya lini. Kwa hiyo usikate na usitegemee kwamba ni kwa siku moja siku mbili, hapana. Mungu anaweza akakuacha kwa kukupima kwamba je, una uvumilivu? Kwa hiyo nilikuwa nawashauri kwamba usikate tamaa kama una tatizo lako, huwezi ukajua Mungu atakuponya.
Nguvu ya kudumu.
Ndio.
Amen.
Sifa namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Jesus kanisa. Jesus mama.
He's my everything mwanangu.
Jesus father. Kwa jina naitwa Raymond Seriamu. Natokea Kisongo. Niko mbele yenu kwa ajili kwanza hata nasema asante Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo.
Amen.
Hicho ni cha kwanza kabisa ambako ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Katika maisha yangu mambo ni mengi ambayo Bwana amenisaidia. Yale machungu ambaye nilipita, ambaye shetani alinijaribisha nyingi, mpaka akaja akamchukua mama yangu. Bado nimemuona Bwana, maana makusudi ya Mungu yapo kwa makusudi yake.
Piga makofi mazito. Shukuruni kwa kila jambo. Amina mwanangu.
Adui alianza kutafuta mtoto wangu akiwa shuleni, akamtia kifafa ambaye hakuwa nayo. Namuuliza mamake alikuwa naye tatizo, akasema hapana. Mtoto siku hiyo anakauka na naitwa shuleni. Mtoto kwanza alikuja wa kwanza ambaye anaitwa Vanessa akakimbia. Mama, mtoto nani Gabriel ameanguka. Lakini kwenye kichwa changu nasema huyu mtoto ambaye anatoroka shuleni anakuja nyumbani, yani leo namchapa paka shuleni. Ile mimi najiandaa vibaya, kumbe kuna ubaya zaidi. Mtoto ananiambia Gabriel ameanguka, huku mawazo yangu ilikuwa haipo huko, nilikuwa namwaza nitamchapa paka shuleni. Ndio sasa tukaenda shuleni, nikaenda kumkuta mtoto amejikunja kunja, yani kama nyoka, yani sielewi. Nikamwambia wewe Gabriel, hujaomba leo nini mpaka unakutana na mapepo njiani? Haina shida, utapona tena kirahisi, tukupeleke hata hospitali ya gharama, maana sina hela ya kumlipa shetani. Ila nitakupeleka kwenye kitendo tu cha imani kwamba nimekupeleka hospitali, lakini ukifika utakuwa umepona. Na kweli ikawa hivyo, nikampeleka zahanati, akapata drip 2 na sindano 3 na akamalizia kesho yake nyingine. Ni mzima leo mpaka wa sasa.
Amen.
Na kifafa sijaiona tena. Ilikuwa ni adui tu alikuwa ananitafuta. Lakini hajakoma, ndiye akaja akampitia mama siku moja tu, kesho hayupo.
Ilikuwa inatafuta mauti. Hiyo mauti ilikuwa inazunguka sasa.
Ilikuwa inazunguka.
Kwa hiyo ilikuwa inatafuta mtoto, ikakosa mtoto, bibi akaondoka.
Sasa watoto wa dadangu nao wakashikwa na kifafa hivyo hivyo. Wakati sasa kilio kiko nyumbani, watoto nao wanapata kifafa. Maajabu ya Mungu. Wakati na patrol kazini hapo kanisani Calvary Temple, nikaokota dola 100.
Hebu mshangilie Yesu vizuri. Ukaokota dola 100.
Dola 100. Kwanza nikajua ni gazeti tu limechongwa tu. Sasa kuichukua, maana ilikuwa ni saa 7 usiku, mkesha ulikuwepo pale. Mbona kama ni dola kweli, lakini nikasema mashine ndio itaenda kusema ni kweli. Lakini ili isiharibike nikaweka sehemu inayonyooka ili ijulikane kwamba haijaharibika. Kwenda asubuhi kweli kuangalia ni dola yenyewe. Kwanza sikujua kwamba nitapewa hela nyingi. Nilijua nitapewa 2300, kumbe ni 2700. Natoka na hela nyingi nikasema na
Ilikuwa karibu 200,000 na ngapi?
Na 70.
Hebu piga makofi. Shangilia Yesu vizuri. Jesus. Aliniandikia message akaniambia, mama, tangu nimekuja kwenye hiyo madhabahu, mbona mambo yangu yanapatikana yanafanyika kirahisi? Hebu mshangilie Yesu vizuri.
Jesus kanisa. Jesus mama.
He's my everything mwanangu.
Jesus baba. Naitwa Baraka Eliakim, natokea Moshono.
Amen.
Nina shuhuda mbili kama sikosei. Shuhuda wa kwanza, toka nikiwa mdogo nilikuwaga na allergy na so nasema allergy, yani ile harufu kali ikitokea mavumbi au harufu yote tofauti. Napiga chafya na kohoa, naweza nikaumwa mafua kuanzia hapo na kuendelea. So hiyo kitu ilinitesa mpaka nimefika hapa. Nakumbuka nilipokuwa Dar es Salaam nilipima, nikawa nimeambiwa, nikakatazwa kula baadhi ya vyakula, nikaambiwa sijui nisile mkate, nisile vitu vya chocolate, nisile biskuti, vitu ambavyo ni vizuri.
Shetani ndivyo alivyo, anakukataza usile nyama, usile kuku, jamani, usile nyama ya ng'ombe.
Ila namshukuru Mungu nilikuja hapa nikiwa na hiyo shida. Kiukweli sijui iliishaishaje, hata mimi sikujua kwamba imeisha.
Ilikimbia yenyewe.
Yaani hata mimi sielewi, sijui iliisha lini, ningejua ningetoa ushuhuda. Sijui. Nimekuja tu kujishtukia, mbona kama vile ile hali haipo tena.
Kama mzee Justin naye hakujua tumbo limeisha. Hebu sema nguvu ya kutumika.
Nguvu ya kutumika.
Wote hawa ni nguvu ya kutumika. Kuna vitu vinakimbia haujui. Japo kuna wengine wakishaingia hapa kuna vitu vinawakimbia pia hawajui. Hebu mpigie Yesu makofi aina. Yuko Mungu anayeponya hapa.